Nyumbani kwa baba mlezi wa marehemu Dennis Busulwa. Tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwana FA. Pole sana sana hapa.
Asante, poleni na nyinyi. Najua ni msiba mkubwa kwa tasnia ya habari na nawaombea ustahamilivu katika kipindi hiki.
Labda ni kwa namna gani ambavyo ulifahamiana na marehemu SSEBO?
SSEBO mimi nimemjua kwenye maisha yangu yote ya ukubwa karibu. Toka nimetoa wimbo wangu wa kwanza, yeye alikuwa anafanya kazi redioni East Africa, na alikuwa miongoni mwa watangazaji wakubwa ambao kipindi chao kilikuwa ni miongoni mwa vipindi ambavyo kila mtu anataka kwenda kwa ajili ya kujitangaza, kutangaza kazi yake, na ni miongoni mwa watu ambao wameshape sana sanaa ya mziki ya Tanzania, Bongo Flava. Kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa na shape, anataka ujiandae ukienda kwenye shughuli yake, lakini alikuwa na maoni, na zaidi nilikuwa namjua ukiacha kikazi kama rafiki, mtu mzuri. Kama ambavyo leo umeona tuko kwa baba yake mlezi hapa Magai, ni kundi hilo hilo ambalo ni mabrother unakutana nao kila wakati na hawaachi kutoa maoni yao kwenye namna ambavyo unatakiwa kuendesha vitu. Kwa hiyo wale wasanii wa kipindi changu hakuna mtu ambaye hakupita mkononi kwa SSEBO kwa namna moja ama nyingine, na alikuwa mtu outspoken sana, yani kama jambo halitaki hawezi kupita vichochoroni kulifikisha kwako, atalisema kama lilivyo. Na wakati mwingine ilikuwa inampa matatizo, watu walikuwa wanapata ukakasi kwa kauli zake, lakini baadaye ukagundua kwamba ndio ubora wake, quality yake kubwa ilikuwa kwenye huo usemaji ukweli wake. Yes.
Mheshimiwa, jinsi ambavyo umepata taarifa na jinsi ambavyo umefika hapa, umekutana na watu na hali jinsi ambavyo umeikuta, karibu tusikie neno lako.
Ni vile vile anaonekana kuwa alikuwa mtu wa watu mno. Hii ni safari yetu wote. Kifo huwa kinatafuta sababu tu, wewe fanya unavyotaka, lakini ipo siku tu kitakutana na wewe. Na yeye cha kwake kimefika, vya kwetu vinatusubiri. Hili ndio jambo moja la uhakika ambalo ukishazaliwa lazima utakutana nalo, mengine yote yanajadilika, lakini hili la kifo ni lazima. Kwa hiyo cha kwake kimemkuta, na unaweza kuona idadi ya watu walioko hapa, aina ya watu aliokuwa anafanya nao kazi, aina ya marafiki aliokuwa nao. Watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa faraja, kuwakimbilia wanafamilia, lakini na kuhakikisha wanampa mkono wa kwaheri wa heshima rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu SSEBO. Kwa hivyo hivi hii inakuonyesha tu jambo moja kwamba wakati unaishi uwe na uhakika kwamba ipo siku utakufa, na hizi ndio kumbukumbu ambazo unataka kuacha ukiondoka, watu wawe bado umebaki mioyoni mwao.
Yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa watangazaji wakali sana wazuri kwenye media na kuweza kufanya interview nyingi na wasanii wakubwa na kufanikiwa. Wengine walikuwa wakisema na maswali ya papo kwa papo ambayo yalikuwa anawatoa watu kwenye njia, lakini alikuwa anaitengeneza sanaa kwa namna yake. Kwako ni kitu gani, kwako ni kitu gani ambacho unakiacha kama alama ambacho hata watangazaji wa sasa hivi watakuwa wakichukue ili waishi nacho?
Ndio nilichosema. Hakukuwa na mjadala kwenye vitu ambavyo mnaweza mkajadiliana naye. Yaani ni kwamba kama hiyo uliotangulia kusema na nilitangulia kusema wakati nasema mara ya kwanza hapa, nadhani niliweka kwa maneno mengine. Haya maswali ya papo kwa papo na pengine ambayo unaweza kuona ili swali mbona limelenga kama kuniharibia, lakini kama umejiandaa, kama una majibu na moyo wako uko clean, hayakuwa yanaweza kukukwamisha. Mimi nimefanya interview hata sijui idadi yake nasema, na hajawahi kuniweka kwenye kona nikashindwa kujibu swali hata wakati mmoja, pamoja na maswali mengi mengine. Na hii ilikuwa inasaidia ku shape. Unajua, pamoja na mambo mengine, hizi maswali ya papo kwa papo ambayo labda majibu yake yatakuwa na ukakasi ama swali lenyewe litakuwa na ukakasi, ndio hasa yanayofanya hii sanaa ikatangazika, ndio yaliyofanya sanaa ikatangazika na ikafika hapa ilipo, kwamba huwezi kutegemea kitu gani kinakuja kwenye interview ya SSEBO, ambao ni kitu watangazaji wetu wanatakiwa kuki nukuu. Pengine ni jambo la muhimu sasa hivi tusipoteze ile kwamba atakapokuwa anatoa taarifa ya msiba huu ama madaktari waliomhudumia katika kipindi cha ugonjwa wake huu wa mwisho wanaweza wakalitolea ufafanuzi.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umekuta kwenye tasnia.
Ni yale yale, jambo la msiba halijawahi kuzoeleka. Hata mtu angekuwa anaumwa mwaka mzima, miaka miwili, siku anapodondoka kuna pengo ambalo linakukuta moyoni mwako. Mimi niwakumbushe tu wanatasnia na Watanzania wote ya kwamba hii safari ya kifo ni ya kila mmoja, na kwamba pamoja na mambo mengine yote tunayofanya duniani tujiandae, kwa sababu hili ndio ambalo la uhakika. Unapokuwa umezaliwa ni lazima litakuja kukukuta. Nawatakia wanafamilia na wote waliokuwa karibu na SSEBO moyo wa ustahamilivu na ujasiri kipindi hiki kigumu, na Mungu awatie nguvu.
Pole sana na.